Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa TV, usisahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kujipatia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaendelea kupitia UhondoTV, Uhondo Michezoni. Nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Swali kubwa tunafahamu kwamba ni kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini pia kuna timu ambao zimeshaanza kutoa thank you upande wa Simba Sports Club. Pia ni story ambao imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa, namna ambavyo Simba imekuwa inapita kwenye kipindi cha mpito au transition period ambayo tumekuwa tunaizungumza, lakini ile transformation ambayo imekuwa inazungumza kwa kiasi kubwa. Tumeona kwamba mfadhili wa Simba Sports Club Mo Dewji ambaye ametoa tamko zito kwa kiasi kubwa, lakini pia kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club kuna taarifa ambazo zimeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwa wale wachezaji ambao walikuwepo, lakini pia ile thank you ambao inaendelea kwa kiasi kikubwa. Sasa nimeona niweze kupitisha kwa kila mchezaji ambaye amepewa mkono wa kwaheri au thank you ambao tumekuwa tunaizungumza kwa kiasi kubwa kwenye rua za kimpira. Nikianza na Tanzania wanu ambaye ni Aishi Salum Manula, golikipa bora kabisa, golikipa wa nyota ya timu ya taifa ya Tanzania au nyota namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kumbukwe Aishi Salum Manula alishawahi kupita katika klabu ya Azam Football, lakini pia na Wekundu wa Msimbazi Simba. This time around yupo katika klabu ya Chamazi Azam Football Club. Je, atafanikiwa au hatofanikiwa? Ni jambo la kuendelea kusubiria. Simba Sports Club Tanzania anasema asante Aishi Manula, muda wote uliokuwa sehemu ya kikosi cha mnyama, historia yako itadumu milele. Hicho ndo kitu ambacho au ndo kauli nzito au ndo andiko zito ambalo Simba wameweza kulitoa kwa mchezaji Aishi Salum Manula, golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Kumbukwe huyu ni golikipa ambaye alishawahi kupita katika klabu ya Azam Football, lakini pia Simba Sports Club. This time around yupo katika klabu ya Chamazi ambao tunasema kwamba ni Azam Football Club. Kuna neno kubwa ambalo naweza nikalizungumza kwamba Manula kuna somehow anaweza akaprove kwa sababu ni goalkeeper ambaye amekuwa kwenye mwendelezo zile fantastic saving ambazo amekuwa anazifanya, lakini ule ubora ambao amekuwa anaonyesha kwa kiasi kubwa. Kwa Simba nafikiri kuna kitu kikubwa sana ambacho wamemtendea kwa kiasi kubwa, kumtakia maybe thank you ni jambo ambalo naweza likampata mchezaji kuendelea kuwa na hamasa kwamba maybe timu ambao aliipitia kama Simba Sports Club inaweza ikawa moja kati ya rekodi ambayo inatengenezwa. Lakini pia hapo hapo Simba wameweza kumtakia thank you Fabrice Luamba Ngoma, wakisema kwamba asante Fabrice Ngoma. Huyu ni nyota wa timu ya taifa ya Kongo, yani Congo player kwa wale wachezaji ambao wanatokea Kongo. Ikumbuke Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza katika position ya eneo la katikati ambapo tunasema kwamba midfielder, kiungo wa chini, kiungo ambaye alionekana kuwa spark, kiungo ambaye alionekana kuwa bora kulingana na ile CV au profile ambayo alikuwa nao. Fabrice Luamba Ngoma alishawahi kupita maybe AC Vita Club, lakini pia Al Hilal Omdurman pale Sudan, Raja Athletic Club au Raja Casablanca, ule ubora ambao alikuwa nao Simba Sports Club almost misimu kama miwili ambayo amecheza akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho aliwafanyia Simba, ndio maana Simba wakaamua kumuita ile jina ambalo tumekuwa tunalizungumza kwamba midfield teacher au tunasema kwamba kiungo mwalimu, kulingana na ile kazi kubwa sana ambayo alikuwa anaifanya akiwa uwanjani kipindi yupo Simba Sports Club. Kwa hiyo nafikiri ni andiko kubwa ambalo linaweza likamshawishi hata Fabrice Luamba Ngoma anaondoka Simba, lakini anaweza akaritani back kwa sababu mchezaji anaweza akaondoka alafu baadaye akarejea kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao maybe alionyesha, mafanikio ambayo ameisaidia Simba kuifikisha mpaka hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2024-25 ambapo Simba ilicheza na RS Berkane. Lakini pia mchezaji mwingine ambao Simba wameweza kumupa kutoa taarifa ni kuhusiana na Tunasema kwamba mchezaji ambaye ameenda kwa mkopo, anasema tumemtoa kwa mkopo Omari Omari kwenda Mashujaa Football Club. Kwa hiyo Omari Omari ameenda klabu ya Mashujaa kwa mkopo. Kwa hiyo zipo jitihada ambazo kama akiprove kwa kiasi kubwa akiwa Mashujaa, Simba anaweza wakamhitaji kwa kiasi kubwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye ametolewa kwa mkopo. Lakini pia ubora ambao amekuwa nao Omari, of course lazima tukubali kwamba ni moja kati ya top talent ambaye ana uwezo mkubwa. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yatakuwa yanaendelea. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremia.